Wakongwe ambao walisababisha vijana kupewa ruhusa na wazazi wao kuimba mziki wa Bongo Flava. Professor Jay. Ni kweli kabisa, si ndio?
Yeah. Professor Jay bwana, namkumbuka alivyokuja mara ya kwanza studio. Alikuwa na kikundi chake kile Hard Blasters.
Hadi Blasters.
Alikuwa kama nani? Alikuwa kama Rapture mwili wake.
Mwili wake, true. Kipindi hicho anaitwa Nigga J.
Kabisa. Nigga J. Na alikuwa anapanda yale magari ya matunda kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya simu. Haipo tena hiyo kampuni. Well, imekununuliwa, imekuwa kitu kingine. Hamna haja kuwafanyia matangazo. Tanga. Kwa hiyo alikuwa na usiku wanapanda magari yanayoleta matunda da.
Da, eh.
Anafika hapa tunarekodi, ilibidi turekodi usiku kwa usiku.
Okay.
Asubuhi anapanda yale magari ya matunda yanarudi hivi.
Anawahi tena kurudi.
Ndo anarudi Tanga. Mpaka ile album iliisha, huwezi kuamini.
Ah,
Alifanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Lakini alikuwa mwili wake kama Rapture.
Rapture, eh.
Kama Rapture.
Leo mimi na yeye tunashindana vitambi. Ndio huyo hapa Professor Jay.
Mkongo mwenzako.
Lakini alihaso sana na alikuwa kipindi weekend ndo alikuwa anaweza kufanya kazi na mchana. Mchana alikuwa anakula muhogo mmoja na maji ya bomba.
Okay.
Nakumbuka kabisa pale studio. Alikuwa ananunua muhogo huu, anashushia na maji kwenye bomba.
Mmoja.
Mwache tu.
Studio kipindi hicho iko kuna nani, kuna container, sio?
Kwenye container pa.
Kwenye container.
Ilikuwa kwenye container.
Da. Shout sana kwa Professor Jay kwa sababu heshima ambayo uko nayo, mnamsikia Professor Jay, Master Jay mkongwe mwenzio anavyokuambia mmetoka mbali sana. Alafu nakutana vijana ambao sasa hivi game hit moja mbili tatu na followers wengi kama anavyosema Master, mnasumbua wakongwe, wapeni heshima.
Wanasumbua sumbua.
Muziki umetoa mbali sana. Wamejenga gorofa, msilishushe ili tuweze kufika mbali sana. Bado tuko na Master Jay kwenye showcase, na sasa niambie kuhusiana na Amapiano. Hivi kweli Amapiano inaweza katufanya, kuna muda Nigeria walikuja na saxophone wakaitambulisha kidogo Bongo,
Wakaitoa.
Tukaanza kuikopi.
tukaikopi kidogo, lakini baadaye ikaondoka.
Sawa.
Wa South Africa Kwaito kuna kipindi iliingia, nakumbuka wakati AY anaenda kufanya collab ya kwanza na alienda na Makochali kule Afrika Kusini.
Sawa sawa.
Ilikuwa na mwanamuziki wa kwanza kutoka kwenda kufanya kazi nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika Kusini.
Sawa sawa.
From that ikaja muziki kama Kwaito nataka liingie hivi, likashindwa kuingia. Kwa nini Amapiano limeingia kwa kasi sana?
DJs, clubs.
Asante.
Kosa la sasa hivi ndio maana nilikuwa nasema hivi, wasanii na maproducer wanabanwa na okay, nilisahau kuongeza na clubs.
Yeah.
Yeah, kwa sababu DJ sasa hivi anataka tu amapiano.
Mapiano.
Ukimletea wimbo mwingine wote anambia hiyo tempo mimi siwezi, mimi nitaichanganyia wapi kwenye
Wapi? Sababu kote watu wako speed.
Kwa wao ni miongoni mwa watu ambao wanakwamisha muziki wetu kwenda mbele.
playlist yangu? Vibaya sana. DJs sasa hivi hamna watu wabaya kama DJs sasa hivi.
Yeah.
Na DJs nao wana nguvu kwa 70% sasa hivi. Kwa hiyo wao wana determine. Kwa hiyo ukimpelekea wimbo anakuambia kwamba sikiliza bro, next time uwe uje kwangu nikushauri.
Aya.
Mimi na playlist. Kama we tempo yako iko kwenye 60 huku 70, mimi we playlist wimbo wako nitauweka
Itakuwaje?
Utaingia wapi
wapi?
Hawezi kuingia.
hapa kwenye tempo yangu ingie?
Kwa sababu wao wana deal na tempos.
Yeah.
Wakati zamani ukienda club tempo unaijenga.
Unaipanga kwani flow unapanda nayo yani. Kwa kama
Umeelewa?
Kwa ni uvivu sasa wa kufikiria.
Huwezi kusema unaingia club unaanza na tempo 100.
Yeah, haiwezekani.
Jamani, muziki hauendi hivyo. Hata club hauendi hivyo. Kwa hiyo unaanza na nyimbo fulani ili by the time wewe unafika peak ndo uko kwenye tempo yako ya mwisho. Kwa hiyo sielewi hiyo excuse ya kusema kwamba tempo kwa sababu iko chini sitaweza kuweka kwenye play. Unaanza taratibu.
Unapanda nayo.
Okay.
Yeah, ni kujipanga tu. Kwa hiyo DJs sio clubs actually, niseme clubs, DJs.
DJs.
DJs wa club na radio ndo wanawaforce wasanii na producer.
Wao nao pia wana mchango mkubwa aidha kubomoa ama kuinua.
Wanabomoa. Lakini wakiamua vile vile.
Ya, wakiamua wanaishoot.
Kwa wale ndo wana power mwisho wa siku.
Kwa sababu nafahamu kwa kanuni za sanaa, muziki wetu unatakiwa uwe na nafasi 80%, muziki wa nje 20%.
Yes.
20.
Lakini ukienda clubs tofauti tofauti sasa hivi, muziki wa nje una 80%, muziki wa nyumbani una 20%.
Imegeuka.
Imegeuka. Na I wish wasanii wetu wangekuwa wanatembea kwenye clubs.
Yeah.
Shida hawatembei pia.
Hawatembei pia.
Yes.
Lazima ufanye research.
Sasa anahofia akitembea pale hana ile hana crown ambayo kaonyesha, hana yeah, maybe wewe sababu anaona ule ni ugumu sasa hapo.
Basi tuma mtu ambaye unamwamini kwa sababu ni biashara, lazima utume mtu.
Okay.
Lakini hapa tulipo sasa hivi hatupo sehemu nzuri.
Hatupo sehemu nzuri. Ukiona kwamba imefika sehemu tuna copy wakati tuna sound yetu sisi. Naomba niwakumbushe kitu kimoja. Kuna siku niliingia kwenye social media, Swizz Beatz na nani yule Timbaland walikuwa na chat, "Yo, are you hearing this sound?
Timbaland.
What is this?" Umeelewa? Sitaki background kuongelea background ya hiyo wimbo ulimfikia kivipi, haihusu.
Yeah.
Lakini hiyo sound unajua ilikuwa ipi? Singeli.
Wow.
Hamna sehemu yoyote nyingine unaweza kwenda hapa duniani ukakuta sound kama Singeli. It is our own sound. Hamna. Ndio maana wale walichanganyikiwa, sikio lao halijawahi
Halijawahi
Sikia.
kusikia.
kusikia. Yes.
Ndio maana kila siku mimi nawaambiaga producers wetu na wasanii wetu, iboresheni. Chukua hiyo sound, iboreshe, take it to the world.
Iboreshe.
Itakuwa ya kwetu.
Itakuwa ni ya kwetu. Ndio maana mpaka hawa maproducer wamechanganyikiwa, inamaanisha dunia nzima itachanganyikiwa, lakini
Changanyikiwa.
Itachanganyikiwa ya
hamna mziki kama tunavyojua sisi unadharaulika hapa
kama Singeli
Kama Singeli.
kama Singeli. Kwa hiyo hamna mtu anagusa, lakini ishara imeonyeshwa kabisa, Timbaland na Swizz Beatz, those are big producers.
na Swizz Beatz ya
Sasa kuna siku watachukua wale,
Wataugeuza ukawa kwao sasa.
utakuwa kwao ndo sijui tuta.
Alafu itatokea Marekani sasa.
Kwa hiyo usiseme kwamba hatuna sound hapa. Sound tunayo.
Okay.
Makabila tunayo mangapi? Kwa hiyo vyombo, yani instruments tunazo hivi. Kwa hiyo ni wewe tu unatakiwa kukaa chini kuumiza kichwa. Na wanaweza maproducer wetu, beatmakers wetu. Sema ndio hiyo wanakwambiaje? DJs. Kweli sasa leo tumalize mada. DJ atakwambia
DJs pia.
Yes.
kwamba sasa hivi amapiano bana. Kwa sababu tumeshatoka Nigeria sasa hivi.
Na kuna club kabisa ukienda hawapigi Singeli, wanakuambia huu muziki wa Kiswahili sana. Umeona? Sasa huu muziki utakuwa lini? Utasikika sehemu gani tena?
Eti. Kwa hiyo ma DJ sasa hivi ndo wanawazingua wasanii, na kwa hiyo wasanii wote wakubwa, yani kuna mpaka wasanii wa hip hop eti wametoa Singeli.
Kabisa.
Da. Bomoeni tu, bomoeni tu basi yote ambayo tulifanya. Haya basi.
Lakini Master umesema Singeli ndo sound yetu, unataka iwe juu.
Unasikia hasira
Sasa hip hop naye ikatoa Singeli, shida sasa hapo iko.
Bora nimesema amapiano, sorry nimekosea.
kama
I meant
Yes.
piano
amapiano, nimekosea.
Hapo sawa kwamba wasanii wa hip hop nao pia wanafanya mapiano.
Amapiano. Singeli ni sound, sorry nimekosea.
Yes, hapo sawa.
Kumradhi, kumradhi, kumradhi.
Yes, sawa.
Kwa na wenyewe pia wanafanya mapiano.
Why? Kwa nini una copy wakati sound ipo ya kwetu? Umeelewa? Kwa maana hiyo sisi sio wabunifu kabisa. Ndo hicho kitu ambacho tunaiambia jamii.
Lakini Master J, wewe, Bon Love, P-Funk, Marlon Ninja bado mpo. Kwa nini hamuongei? Kwa nini msichukue hata fimbo
Au kwa nini
Ndio hivi
mwachape vi watoto?
msifanye kwa vitendo pia basi Master?
sasa mimi unirudishe sasa.
Yani kwamba like, yani kwamba like Marco Chali kwamba hii ndo sound yetu basi tuichukue au pia nayo ifanyie kazi.
Unajua Marco aliacha kabisa mziki. Sijui kama atakuja tuongea. Aliacha kwa sababu mziki ambao unafanywa sasa hivi ni wa kitoto sana. Na Marco, unajua Marco is a genius. Yaani kwenye kujua kufahamu mziki, mi cha mtoto.
Sure.
Okay.
Marco is a genius. Yaani Marco anaelewa mziki mpaka namuogopa.
Na Marco sio muziki tu.
Kwa hiyo ukianza kumwambia ile ya sijui tulu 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 tulu, yani Marco yani sijui nikwambie hivi.
Kodi moja mbili, yani afu muziki unaenda.
Yani anaona kwamba kweli afu efu niweke eti Marco Chali muhuri kabisa. Yani unamshushia sana hadhi yake na heshima yake, umeelewa? Ndio maana aliacha, ndio maana aliamua master, ngoja tu nifanye hii album niache hapa duniani, kwa sababu this is the level tunatakiwa.
Kufanya.
Kufanya.
Tufundishe kwa vitendo.
Ndio maana mimi nikamwambia, kwani studio si ya kwetu? Wewe walipelipe hawa watu wengine, studio hamna kitu hamna gharama ya studio.
Sure.
Lakini waachie vijana waonyeshe kwamba jamani, we are supposed to operate at this level, sio hii level ambayo wanafanya sasa hivi.
Master, kwako unafuga mbwa? Nakumbuka kipindi kwenye container kulikuwa kuna mbwa. Hapa sasa hizi kuna mbwa tena?
Hapana. Sasa
Hamna
Kwa nini?
hivi nimehamia kwenye damu ya Yesu, kwa hiyo hapana.
mbwa. Kwenye damu ya Yesu.
Nimemwachia Mungu. Naomba niwaambieni ukweli.
Kwa Mungu
Hiyo ya kusema ufuge mbwa, sijui mguu wa kuku, sijui nifuge chato, niwe na sijui haina, sijui hapana.
Damu ya Yesu.
Mama yangu aliniambia, sikiliza, we fanya kazi, we jitahidi umpe misingi bora ili akija kupambana na dunia afanye maamuzi sahihi. That's all you can do kama mzazi.
Okay.
Okay.
Basi hayo mengine achana nayo, unajua, kwa sababu mtoto ukimfuga sana ndo kwanza yani hawafisi, ndo kwanza wanasema Kwa hiyo mimi watoto wangu wako huru always wote, kwa sababu wale ni wakubwa sasa hivi.
Yeah. Okay. Sure.
I trust them to make the right decision. Basi
Okay.
Okay.
mamangu aliniambia, bana, wewe wape tu maadili.
Alafu by the way, mama yako ni mwalimu mzuri sana. Nilimwona kwenye interview moja na Chill na Sky.
Ah, yes.
Kuna vitu vingi pale nimejifunza kutoka kwa mama.
Yeah.
Ukipata nafasi, ana vitu.
Ana vitu.
Yaani ana vitu.
Sawa sawa.
Mama ana vitu. Kwa hiyo ndio maana pia malezi ambayo umeyapata yamekuwekea misingi mizuri kwenye kile ambacho umekifanya.
Sawa sawa. Mimi sijawahi kuambia watoto wangu wasio kwenye social media. Sema tu unajua mtoto wa miaka 12 awe private.
Okay.
Hawezi kupambana na mambo ya dunia. Lakini watoto wangu wote wakifika miaka 18 wanatoka private wanaingia. Kwa hiyo ukimwangalia yule wa kwanza sasa hivi hayuko private tena, kwa sababu ana miaka 22 sasa hivi.
Ameshakuwa
Huyu wa pili sasa hivi alishatoka kwenye private kwa sababu yeye sasa hivi she's 20, ana miaka 20.
Okay.
Yule ambaye bado yuko form 4 ndo bado yuko
Yeah.
Yuko private.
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 Mtoto hata kama yuko Instagram kuna wale washikaji zake anaweza akawaruhusu.
Yes, ambao ni age wake.
Kwa hiyo anatakiwa kuruhusu watu ambao wanatakiwa
Kuwa nao kwenye cycle yake.
mtoto mdogo kama yule ukimweka sijui public, she's not ready, hayuko tayari. Kwa hiyo exactly.
Atakuwa forced kufanya ambavyo havitakiwi kufanya kwa muda huo.
Niabela ana account Instagram.
Ana account mama yake
Kashamfungulia. Na yenyewe ni private.
kashafungulia. Hiyo anaendesha mama yake kusema kweli.
Kwa hauna uhakika.
Lakini hapa mwanzoni kwa sababu yeye ndo anaicontrol.
Okay.
What I'm saying is sasa pale akishakuwa yuko tayari ku type, lazima umwambie kwamba nenda
Kutype, yeah, sure.
Private, yes.
private. Kwa hiyo I think mama Sha alisema ngoja nimfungulie, yeye ndo anaicontrol, of course yeye ndo anajibu etc etc.
Okay.
Yeye si mtu mzima.
Okay.
Lakini baadaye itabidi iende private.
In the private.
Ikitokea baada ya Niabela ukapata watoto mapacha wa kiume.
Brother.
Mbona zimekuwa nyingi.
Hey, my sister, unajua wazee wetu zamani, unajua enzi za Nyerere, elimu bure, afya bure, siku hizi.
Kwa sasa hivi kidogo makaratasi yanaongea sana.
Yaani nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini huo mzigo.
Yeah.
Lakini mzigo mrefu sana.
Unajua ada za shule bana sio mchezo. Na of course gharama za hospitali sasa hivi ni kubwa sana.
Okay.
Ni kubwa sana. Nitamshukuru Mungu, lakini ningependa mmoja tu.
Okay.
Sio wawili.
Ananitosha, yeye ananitosha,
Sio wawili.
Sawa,
ananitosha.
Yeah, mimi master na langu la mwisho kwa upande wangu.
nini?
Najua wengi walikuwa linawapa shida kwenye mitandao. Master amenyoa dread kwa sababu ya kwenda kwenye kugombania gombania huko. Sasa ilikuwa ulinyoa kwamba kwa utayari wako ama na wewe kwamba ilikuwa umenyoa ili kwa gombania?
Yaani watu. Nilikuwa nimenyoa tu. Unajua ile issue ukisema unataka kufuatilia issue kama ile. Kwa kanuni za sasa hivi kwanza ukiwa na dreads huwezi kuingia bungeni.
Okay.
Okay.
Hata sisi tulivyoenda kama BSS nakumbuka tu kwa sisi, siwezi kuongelea
Kwa wanawake na wanaume au kwa wanaume?
Kwa wanaume.
upande wa, unajua maadili yetu ni tofauti na Ulaya.
Yes.
Okay.
Wenzetu nadhani kuna nchi nyingi tu unaweza kuingia nazo, lakini kwa Tanzania huwezi kuingia nazo.
Wanazo, yes.
Hata tulivyokuwa tunapita kama BSS tulipata tabu sana, kwa sababu mimi na dreads, Salama kavaa jeans.
Jeans, kwani ni ugumu hapo.
Ilikuwa ngumu sana hata tulivyoalikwa bungeni. Basi nilihangaika, ilibidi niende kwanza dukani nikatafute nguo, wakaniambia ziweke kia design fulani, alafu utaishia tu kwenye gallery. Yaani huku bunge, kwenye bunge tukufu wewe huwezi
Huwezi
Huwezi kuingia.
kuingia, huwezi kuingia.
kuingia.
Kwa hiyo hiyo ni automatic. Kama unasema kwamba unataka kufuatilia issue ya kuingia bungeni kwa sasa hivi huwezi kuingia na zile.
Lazima dread.
Lakini watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Zile ni rasta, sio dreads. Yaani watu wanaongea kama vile ni dreads.
Rasta ni fashion.
Unajua
Rasta ni fashion, dread
Rasta ni fashion.
rasta ni fashion.
ni fashion.
Dread imani kabisa,
Unajua dreads ni culture.
Basi mimi zangu ni imani nafikiri hizi.
culture.
Au mimi ni
Eti basi.
Akisema kuta ni culture lakini unakula nyama.
zipi?
Sasa ndo shida.
Mimi si nyama.
Ah, basi wewe ni culture.
Basi hiyo inakuwa ni culture. Unajua ile
Ila si nyama kwa sababu sipendi nyama.
ukisaliti culture yako.
Asiwe kama Justin Bayo.
Sili sana.
Ukisaliti culture yako.
Yes.
Unajua hiyo ni issue tofauti. Huwezi kuwa wewe ukiwa Rastafarian ukasema kwamba unataka kusaliti.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ile ni dini kabisa.
Ni imani, yes.
Ni dini kabisa, ni umeelewa? Unataka kufanya hivi. Hiyo sio issue nzuri.
Okay.
Watu wanasahau. Mimi mzee wangu alivyofariki nilizikata. Mimi mtoto wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo uchagani lazima uzikate.
Ukate.
Nilizikata, nikaziweka kwenye drawer, Msiba ulivyoisha nikaziu, watu wanasema rasta unaunga tu, wewe unajua my sister, rasta
Yeah, naunga.
Yeah, sure.
unaacha hizi zinakuwa kidogo unaziunga. Kwa hiyo hata hizi nilizokata
Unaunga sasa.
Zinaendelea.
sasa hivi na kila nikifungua drawer asubuhi kuchukua soksi, kwa sababu ziko kwenye drawer ya soksi, mpaka kama mnataka kujua ziko hapa pembeni kwenye drawer yangu ya soksi, naziona kila siku.
Unaziona.
Kwa hiyo siku nikitaka naacha tu zinakuwa kidogo,
Utazirudisha.
Yeah.
unaunga. Umeelewa? Ndio maana wasanii wa siku hizi leo ana rasta,
Kesho ana.
Kesho hawana. Yeah.
kesho hana, mara anazo tena. Kwa hiyo Watanzania wameshindwa kutofautisha kati ya rasta na dreads.
Na dreads.
Ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Mimi sijawahi kuwa na dreads. Mimi ni Mchaga, nakula nyama cheni hizo sana tena. Mimi sio Rastafarian. Nilikuwa
Master J, tukatazame wimbo request nyingine kutoka kwako ya Harmonize, Attitude.
naam. Hapo nilijua watu watasema tu. Sema mimi ni big fan wa Harmonize, watu wengi hawajui.
Yeah.
Napenda sana nyimbo zake.
Ukiacha, kabla kuenda kutazama, ukiacha kuwa big fan wa Harmonize, Harmonize anaamini wewe ulimkatisha tamaa sana kwenye safari yake ya muziki.
Sawa. Naomba niongelee kwa ufupi.
Yes.
Sawa.
Yes.
Alokuja Uwanja wa Taifa siku ile, kwa sababu tulifanya BSS Uwanja wa Taifa. Alikuja Rajabu, hakuja
Hakuwa Harmonize.
Hakuja Harmonize.
Wow, nice.
Harmonize. Hakuja Harmonize. Angekuja Harmonize, tungempa hela siku hiyo hiyo. Ningemwambia Rita tusiendelee. Tunaendelea gharama, unajua gharama nyingi nini na nini.
Yeah.
Nyingi. Kwa hiyo tuishie hapa hapa.
Tumpe tu milioni zake 50, huyu hapa mshindi. Lakini alikuja Rajabu ambaye watu wengi hawajui. Kuna siku nilikutana na Nasibu kwenye 40 ya Nilan.
Yes.
Nikamuuliza Nasibu, hivi wewe ulivyomchukua Rajabu siku hiyo ulimrekodi, siku hiyo mkaenda South mkashoot video ukatoa? Akasema waya subutu. Alikaa naye miaka 4.5 anamfanyia vocal coaching. Hamna mtu anaongelea hiyo. Nikamwambia nini?
4.5.
Nilikaa naye 4.5 years kwa sababu sisi tulivyokuwa tunaenda kwenye party za Madale, tulikuwa tunamwona Rajabu, si ndio alikuwa anachukua anatuletea sisi vyakula, vinywaji, anachukua sahani, tulikuwa tunamuona.
Rajabu huyo.
Rajabu ni kama nani, Zura.
Yeah.
Zura kakaa miaka 3 4 pale.
4.
Huyo ndo Zuchu.
Ndo Zuchu 4.
Mimi nilikuwa nafanya interviews naambia huyu huyu Rajabu ambaye nyinyi mnanisema mimi, kuna mtu anakuja anaitwa Zuhura. Mtakuja kuniambia, lakini tukienda tunaonana naye bado yuko bench anapigishwa vocal training.
Vocal training, yeah.
Sasa kama kakaa na Nasibu miaka 4.5 anafanyiwa vocal training, angekuja, ndio maana anasema angekuja Harmonize angeshinda, lakini alikuja Rajabu.
Wimbo unaitwa Attitude.
Attitudes.
Na ana attitude kweli sasa hivi.
Nani huyo? Rajabu au Harmonize?
Harmonize sasa hivi haitu, sio Rajabu tena huyo.
Harmonize.
Sema kijana kanani. Anyway, tuyaache.
Kajua kukopi na
Ongea tu.
Sio mimi sizungumzii kukopi.
kumalizia au kajua kurithi.
Sizungumzii kukopi, nazungumzia wewe P-Funk ni marafiki. Afu age kidogo.
Yeah, sawa.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Mwanamke ambaye alikuwa na P-Funk amekuwa na Harmonize.
Da.
Kwa kweli.
Ndio ni kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumzia hiki.
Kwa hiyo unataka vya Master akizungumzia ama uko unakiongea akisikie Master.
Maana mimi nataka kusema Master akasema, endelea tu kuongea.
Mimi nilishangaa rafiki yangu. Alafu Harmonize alikuwa amemdharau Kajala eti akampa naye crown. Nyi watoto siku hizi hamna adabu nyinyi. Kajala ndio kupewa crown. Ah, dadi. Wewe Rajabu wewe. Jirekebishe tabia.
Master, tuambie
Basi Master asituachie kesi.
Wewe Kajala ambaye anaendesha Range Rover, anaendesha V8.
Master asituachie kesi.
Ah, wewe.
Kila si zawadi, ni zawadi ile.
unampa clown.
Wewe Kajala sisi tumeshamzoea anaendesha. Yeye anaendesha Range Rover V8.
Si zawadi lakini
Ati unampa. Wewe Rajabu wewe. Anyway, tuache.
Ujumbe wako wa mwisho kwa vijana wa Kitanzania ambao sasa hivi wanaangalia showcase. Master, unawaambia nini wakati tunakwenda mwishoni kabisa kumalizana na wewe?
vijana wote wanamuziki na
Yes.
Yeah.
beatmakers pia usiwasahau.
Kwanza niwapongeze. Unajua still that wanafanya vizuri sana.
Sure.
Na muziki wetu bado unatangazwa, yani Tanzania bado tuna big respect.
Okay.
Tunawashinda. East Africa hamna wasanii ambao wanafanya vizuri kama Watanzania. Tuongee ukweli.
Tanzania, that's true. Yeah.
Kabisa kwa East Africa?
Big, yani I have to, ndio maana na big up. In East Africa we are the best.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo naomba tuanze na mazuri. Unajua sio tu tunaongelea mabaya.
Mabaya muda wote, yes.
Naomba niwape big up sana. Issue tu ni kwamba waende kuwashinda wale wa West Africa sasa.
Mtihani uliobaki ndo huo tu. Acha na South Africa, wale hawatuwezi. Yani waende kushindana na wale wa West Africa and especially Nigeria.
West, yeah.
Kuna hiyo Senegal. Kwa nini the top two most richest artists wametoka Senegal? Basi na sisi twende tukakae huko. Kwa hiyo challenge sasa hivi ni Nigeria na Senegal.
Senegal.
Lakini inabidi wabadilishe mfumo wa nyimbo ambazo wanazipeleka to the world. Yeah. Watafute sound yao nzuri, video tayari wanafanya vizuri, brand as brands, kama brands wasanii wetu best. Wanajua kujibrand sasa hivi. Tubadilishe basi hiyo sound kidogo ili tuende kushindana na kina Wizkid na kina Burna Boy. Sio tushindane, tukawapige chini na uwezo tunao. Yeah.
Tukiamua tunaweza.
Tunaweza kabisa.
Unapatikana Instagram, eh?
Yes.
Account inasemaje?
Master J TZ. Jamani, niongezeni jamani, sijafika hata 300,000.
Tumuongezee bwana mkongwe bwana. Tumsogeze sogeze at least afike na yeye milioni.
Eti.
Ili vijana wasio na dharau.
Eti bana. Ndio maana sasa hivi nikiongea na vijana ma producer sasa hivi naambia, mtu mwenyewe hana hata Insta, hana hata 300,000.
Kumbe wajua kama yani kipindi cha enzi zako palikuwa hamna mitandao. Ndio maana
Hamna,
Kwa hakuna.
ila kama ukiwa kimeanza kipindi hicho.
Ingeanza kipindi kile?
Ungekuwa uko mbali.
Ingekuwa hatari sasa hivi.
Hatari sana
Ni kweli.
Master, shukrani sana.
Mimi asanteni sana. Had a lot of fun.
Baba Niabella, shukrani sana.
Yes.
Baba Niabella.
Yes.